Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi ya kuonana. Nilikuwa naongea na watu wengine kwamba wakati nyie mlikuwa mnatamani mumuone Mgogo live,
Amen.
na mimi pia nilikuwa natamani niwaone live,
Amen. Amen.
kwa sababu kila mmoja anamuona mwenzake kwenye mitandao. Wakati nyie mnaniona kwenye mitandao na nyie nawaona kwenye mitandao. Utofauti ni kwamba nyie mnaniona mimi, lakini mimi ninawaona kwa sura nyingine, kwa sababu kule kwenye mitandao mnaitwa viewers. Kwa hiyo na mimi nilikuwa natamani niwaone hao viewers ni akina nani.
Amen. Amen.
Leo na mimi nimewaona hao viewers. Mwambie jirani yako, kumbe wewe ndio viewers wa Mgogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ninayo furaha kufika hapa kwa mara ya kwanza kwenye state hii. Sisi kule Tanzania tunasema state ya wajanja, kwa sababu hii state yenu nimezunguka hapa Marekani, lakini sijawahi kuona kama hii.
Amen. Amen.
Yaani unashuka airport unapokelewa na mashine ya kamari. Si tumezoea kamari zinakuwa kwenye makasino huko, lakini hapa unashuka tu airport zinakupokea mbele, kwamba kama unataka kucheza cheza. Ni mji wa ajabu kabisa. Ni mji ambao unahitaji Mungu kweli kweli.
Amen.
Na nilikuwa namtania mchungaji nasema mna kazi kubadilisha vichwa vya watu hawa wamjue Mungu. Ni kazi sana.
Amen.
Ni kazi sana. Kwa sababu ya teknolojia iliyoko hapa na maendeleo, watu wengi wamefika mahali wamesahau Mungu kabisa. Sasa kama wewe katikati ya watu walio left kabisa hawataki kusikia habari za Mungu, na wewe tunakuona upo kanisani, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Amen. Amen.
Usifikirie ni kitu rahisi. Yaani wewe kufika kanisani ni neema,
Amen.
kwa sababu upo kwenye state ambayo habari za Mungu ziko mbali na vichwa vyao. Watu wako bize kutafuta pesa na dola. Sasa kama Mungu wewe amekuwekea angalau kanafasi kakukumbuka kwamba yuko Mungu, hii sio kitu cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo na mimi nimefurahi kwamba nimekuwa sehemu ya semina ambayo tutakuwa tukiendelea nayo. Kwa hiyo nitafundisha somo moja ambalo nitalifundisha leo na kesho, kwa sababu hatuna siku nyingi, tuna siku mbili tu. Kwa hiyo nitajaribu kusummarize mambo mengi katika masomo mawili. Unajua kule kwenye mitandao mnakutana na tukripu tudogo. Mimi zile napenda kuziita punch, yani ngumi ya uso. Kakripu kana kutandika alafu kanapotea. Unatamani kukasikiliza, lakini ndio hivyo, dakika mbili tatu kameenda. Na wale wajanja wanajua ukiona clip ujue kuna somo YouTube. Zile clip tunazozikata tunaweka Facebook ni kipande kidogo katika somo kubwa ambalo liko YouTube. Sasa kuna watu wengi wanachanganyikiwa. Wanasema hivi, huyu mchungaji gani anahubiri dakika tatu? Wao wanafikiri wakikutana na mahubiri yale kwenye Facebook pap, wanafikiri ndio nimesimama nafundisha. Kumbe zile ni klipu zimekatwa.
Katikati ya somo. Na wengine wanafika mahali wanasema ni mchungaji asomagi na Biblia anaanza kuhubiri tu. Ni kwa sababu wanakutana na zile klipu ambazo zimekatwa katikati ya somo. Lakini ukitaka kulipata somo zima siku zote, ukiona mahubiri Facebook au klipu kwenye watu wameshare kwenye magrupu, nenda kwenye YouTube ndio utapata somo linazungumzwa. Maana wakati mwingine wakataji wa klipu wanakata kakipande anakokapenda yeye, alafu anakata kakipande ambako anajua kakienda mtandaoni kataleta utata, katawachanganya watu. Kwa hiyo ndio raha yake. Lakini ukilifuatilia somo zima utaelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wamewahi kukutana na tukripu tata kwenye mitandao?
Amen.
Umewahi kukutana na tukripu ambacho pako kama unajiuliza Mgogo alimaanisha nini hapa?
Amen.
Mimi mwenyewe nikituona najiuliza huyu jamaa alilenga nini? Kwa sababu anakata tu hapo pap alafu anakarusha. Amen. Tungekuwa na muda, tungekuwa pia na muda wa maswali na majibu, lakini tutafanya wakati mwingine Mungu akitujalia.
Amen.
Ambao wakati mwingine huwa natoaga nafasi, ni kilipu gani ilikuchanganya tukufafanulie. Kwa watu huwa wanauliza alafu wanapewa majibu yaliyo kamili. Kwa hiyo leo una bahati, hukutani tena na kaklipu.
Amen.
Unakutana na Mgogo mwenyewe full package.
Amen. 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 Amen.
Na pastor hajaniambia mtakuwa mmechoka kufika saa ngapi. Sasa hivi ni saa 11:37 kama saa yangu iko sawa. Saa yako iko sawa? Mna uwezo wa kuvumilia masaa mangapi? Maana mimi nimekuja kwa kazi moja tu, hata mkisema mpaka kesho asubuhi. Lakini mna uwezo wa kuvumilia lisali moja? Mnaweza? Saa moja. Jamani, wengine wanatoka mbali, wengine pia wanakaa na viumbe havijui Mungu.
Amen.
Ukichelewa kurudi atayatoa yote na uliojifunza.
Huruma.
Kwa hiyo labda tuseme tuende hilo lisali moja na dakika cha Mwanzo, mlango ule wa kwanza tu, wala hata usiende mbali. Genesis. Ko tutaenda Kansas City, tukitoka hapo tutaenda St. Louis kule Missouri, halafu tutamaliza tutarudi Tanzania. Namna ya familia zetu ziweze kuishi kwa amani na namna pia makanisa yetu yanavyoweza kusonga mbele. Hizo jumbe mbili ndizo ambazo nitazigusia hata hapa pia. Unajua somo langu linasema kufufuka sasa. Kwa hiyo nitajitahidi angalau kuto kutumia Kiswahili kigumu, ingawa sasa siwezi kujua neno gani ni gumu na neno gani ni rahisi. Hapo ndio pia kutakuwa mtihani. Maana lile nalofikiri ni gumu, kumbe kwenu ni rahisi. Lile ambalo nafikiri ni rahisi, kumbe kwenu ni gumu. Lakini twende hivyo hivyo. Amen. Kwa hiyo utakuwa unamsaidia rafiki yangu, ingawa sasa mmekutana, lakini angalau kidogo wewe ndio uko ICU. Unaweza kumsaidia huyo kidogo, yale ambayo atakuta ni magumu. Nataka nizungumze changamoto. Tukisema changamoto tunamaanisha zile challenge. Challenge ambazo watu wanazipitia. Wale wanaofuatilia mafundisho ninayofundisha mitandaoni, mara nyingi nimesema kama kuna challenge kubwa ambayo mwanadamu anaipitia, nimewaambia ni kuishi na kiumbe kinaitwa binadamu. Katika viumbe ambavyo Mungu aliviumba, katika vile vitu ambavyo Mungu aliviumba, kiumbe complicated, kiumbe pasua kichwa, ni kiumbe kinaitwa binadamu.
Na binadamu naye msema ni huyo jirani yako. We mwangalie tu hata alivyokaa, amekaa. Kuna watu nilikuwa nafundisha somo la saikolojia, nikawa nawaambia hata ukiangalia sura ya mwanadamu imekaa mkao wa swali. Yaani ukimwangalia tu sura yake imekaa mkao wa question. Yaani ukimwangalia tu, ndio maana ukimtazama mwanadamu ukamkazia macho, kinachofuata nini? Ni swali. Yaani ukimwangalia hivi utasikia nini? Kwa sababu sura yako tu imekaa mkao wa kuuliza. Yaani wakati wote amekaa mkao wa maswali, anatafuta majibu. Na wakati mwingine nilikuwa najiuliza, hivi kama mwanadamu asingekuwepo, sidhani kama Mungu angepanga kutengeneza jehanamu. Kilichofanya mpaka Mungu anaandaa jehanamu ni kwa sababu ya kiumbe gani? Mwanadamu. Mwanadamu sio kiumbe rahisi. Yaani nazungumza haya ili angalau kufika kesho niwe ni Mungu amenisaidia kupunguza stress kwenye kichwa chako. Maana kuna watu mnatembea mmejaa msongo wa mawazo, mmejaa stress, mmejaa mawazo. Umefika mahali wakati mwingine unachanganyikiwa. Ndio maana kuna watu wengine wanapata ajali, wengine hata wanagonga magari, wengine hata anaongea peke yake barabarani. Lakini waliomchanganya ni viumbe wenzake anaoishi nao. Umewahi kuona mtu anatembea njiani anafanya hivi vidole? Yaani anahesabu matatizo ya watu wanaokaa nao. Yaani anatembea njiani anaweka kikao, yeye anakuwa chairman, secretary, alafu mjumbe wa hicho kikao. Anayemjadili ni mke wake, anayemjadili ni mume wake, anaowajadili ni watoto wake. Yaani anatembea, kikao kinaendelea. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukamsalimia mtu habari za leo asikuitikie, ukafikiri amekuchukia, ana kiburi. No, kuna kikao kinaendelea kwenye kichwa chake. Mke amemchanganya, mume amemchanganya, watoto wamemchanganya. Kuna mzee mmoja alimchapa mtu kibao, mnaelewa kibao? Alimkata kibao anayepita mbele yake wakati hahusiki chochote. Yaani amechanganyikiwa, alafu mtu anapita anasema, yani watu kama nyie ni kupiga, alafu akapiga mtu. Kavurugwa. Sasa namna gani unaweza ukaishi na viumbe hivi vya kuvuruga kichwa? Kwa hiyo challenge kubwa ambayo unaipitia ni kuishi na huyo jirani. Mwangalie tena jirani yako, mwambie Mgogo anataka kunifundisha kuishi na wewe. Mwambie ili usinisumbue. Kwa hiyo challenge kubwa ambayo mwanadamu anaipitia ni kuishi na hawa viumbe. Na kwa nini imekuwa challenge? Kwa nini imekuwa shida? Ngoja nikwambie jambo ambalo na wewe utakubaliana na mimi. Moja ya maswali makubwa ambayo unajiuliza siku zote, moja ya maombi unayoomba siku zote, hata leo tungekuuliza kwenye kichwa chako, ungetaka kumuuliza Mungu, ungemwambia Mungu akusaidie kitu gani? Kwa vyovyote vile ungemwambia Mungu, naomba unipe watu sahihi watakaonizunguka ili wasinisumbue. Yaani kila mmoja angetamani apate mtu sahihi, mtu ambaye ni perfect. Ndio maana tunapofundisha masuala ya ndoa, wachungaji ni mashahidi, tunaposoma ule mlango wa pili, hicho kitabu cha Mwanzo, mlango wa pili mstari ule wa 18, ule mstari unasema Mungu akawa anamwambia Adamu, si vema awe peke yake. Nitamfanyia nini? Wa aina gani? Kwa lugha nyingine sahihi. Kwa lugha nyingine atakayetoshea kwenye mawazo yake. Kwa lugha nyingine atakayejibu mahitaji yake na upweke wake. Kwa lugha nyingine atakayekuwa msaada sahihi kwenye maisha yake.
Ndo akasema nitampa wa kufanana, kwa sababu kupata msaidizi ni kitu kingine, lakini wa kufanana naye ndio kazi. Amen. Wachungaji kupata memba wa kuwa mchungaji wao ni rahisi, lakini kuwapata memba sahihi ndio shida. Unafikiri kwa nini saa nyingine labda huko Marekani, lakini sisi kwetu kule Afrika wachungaji wanatembea njiani wamechanganyikiwa kabisa. Waliomchanganya memba, hajawapata memba sahihi. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ambayo inatusumbua ni kwamba tumekosa wakati mwingine watu sahihi wanaotuzunguka. Tuna watu ambao kiukweli kwenye maisha yetu kama lingekuwa chaguo lako usingewachagua, lakini bahati mbaya umejikuta huko katikati yao na wanakusumbua na huna pa kwenda. Kwa hiyo maombi ya kila mmoja kwenye kichwa chake ni Mungu nipe mtu sahihi, watu sahihi. Ukiangalia vijana ambao hawajaoa, sijui kama wako hapa vijana wa kiume ambao hawajaoa, mupo ambao hawajaoa? Na wengine ni watoto bado, hata mawazo ya kuoa bado. Nazungumza wale wakubwa wakubwa ambao tunategemea. Ukimuuliza kwa nini hujaoa, utasikia mchungaji, lazima ili jambo halitaki haraka, natakiwa nitulie nipate mtu sahihi. Kabinti nako kanasema Mungu anijalie aniletee mwanaume sahihi. Wakati wazazi na wenyewe wanasema baba nijalie nipate watoto sahihi. Wachungaji nao wanasema nipate memba sahihi. Yaani mfanyabiashara nataka pate customer, watu wateja wake sahihi. Kila mmoja nataka watu sahihi. Sasa hao watu sahihi ndio kipengele, ndio shida. Ndio tumejikuta tuko mikononi mwa watu ambao sio sahihi. Nilikuwa wakati nipo California wiki mbili zilizopita, niliona kila anayepita ameongozana na mbwa. Kasichana kanakuja kameongozana na mbwa, mwanaume ameongozana na mbwa. Nikachukua ujasiri nikamsimamisha mmoja, akasema I'm sorry sir. Nikamuuliza what's wrong? Kwa nini unatembea na mbwa badala ya watu? Mimi nafikiri ungekuwa unatembea na partner. Niliwahoji sijui kama wangapi hivi. Majibu yao yalikuwa yanafanana. Wanasema niliwahi kuwa na boyfriend, lakini alikuwa ananipa stress kila siku. Huyu mwingine anasema niliwahi kuwa na girlfriend, alikuwa ananipa stress kila siku. Ndio nikaamua sasa huyu ndo atakuwa rafiki yangu. Hasa fikiria kama watu wanafika mahali wameacha kuwa marafiki na watu, wanakuwa marafiki na mbwa. Ndio ujue kuishi na binadamu sio kitu rahisi. Na kadiri tunavyokwenda ndivyo watu wanajitenga, wanajitenga na watu, wanakuwa rafiki na wanyama. Binti moja nilimkuta mahali nikamuuliza umeolewa? Akasema sina mpango, sijaolewa na sina mpango wa kuolewa. Nikamuuliza kwa hiyo utaishi mpaka kufa? Akasema nitaishi hivi mpaka kufa. Ni Marekani mzungu. Nikasema kwa nini? Akasema sitaki stress. Nikamwambia kwa hiyo unapokaa unakaa na nani? Akasema niko na mbwa wangu ndio nakaa naye. Nikamuuliza kwa hiyo unatumika hapa, maana nimkuta kazini, unatumika hapa kwa vyovyote vile unawekeza pesa kwa ajili ya huko mbele, bahati mbaya ikatokea ukafariki, hizo pesa zako zote atakula nani? Akasema nimemwandikisha mbwa, ndiye atakayechukua pensheni yangu. Huyu atakayekuwa anamulisha mbwa wangu ndo atakuwa anatumia pamoja na mbwa wangu hizo pesa. Nikamuuliza ndugu zako hawapo? Akasema wapo. Kwa nini usiandikishe ndugu? Akasema niandikishe ndugu na mbwa wangu aje ale nini? Fikiria Yaani watu wanahama kutoka kuamini binadamu wenzao, wako tayari kuamini mbwa. Tulikuwa tunazungumza na pastor na wengine hapa, wanasema wale ambao mnafanyia sijui kampuni gani ile, ni nani wale wamechoka kufanya kazi na watu Amazon, sijui Amazon, wanataka waajiri roboti. Yaani bora wakae na mijitu mivyuma ambayo haiongei na mtu kuliko kukaa na binadamu ambaye wanamuona, kwa sababu binadamu kuna wakati anachelewa, kuna wakati anasingizia ame nini, visingizio ni vingi, wanakwamishwa. Wakasema weka robot, halina malaria, haliumwi, halina mafua, halichelewi. Kuishi na binadamu sio kitu rahisi. Ukiona Wamarekani wanapambana na teknolojia, teknolojia yoyote unayoiona ilibuniwa ili kuondoa matatizo ya kiumbe kinaitwa binadamu. Ndio maana mnaona humo barabarani traffic light ziko hapo, alafu pamoja na traffic light juu yake kuna nini? Kamera. Kwa sababu binadamu huyu anaweza kagonga mwenzake, anajua kabisa makosa yalikuwa yake, anakataa kufa na kupona. Wakasema weka kamera zipambane na kiumbe hiki. Kiumbe hiki. Mwangalie jirani yako, mwambie sijui tukufunge kamera. Yaani kuishi na kiumbe hiki ni shida. Hebu angalia wa Marekani walipoona kuishi na kiumbe hiki ni shida, wakaweka kitu kinaitwa social security. Ndio maana wengi wenu hapo hata nyumba ulio rent humjui mwenye nayo. Wakasema pambana na teknolojia, lipa kwa wakati, ukichelewesha. Unajua sisi Afrika tumekwamishana maendeleo kwa sababu mtu anaweza kawa anadaiwa rent hataki kulipa. Anamwambia samahani, mwezi huu siko vizuri. Unamuona ametoka kushona suti. Anashonaje suti kwenye nyumba ya kupanga? Yaani anakuambia sina hela, alafu unakuta jikoni huko anageuza minyama. Anakulaje nyama kwenye nyumba ya kupanga na hajalipa? Unaona kabisa mtu anasema hana pesa ya kulipa rent, anawasha gari. Gari limewakaje bila mafuta? Unaendeshaje gari hujalipa rent yangu? Afrika tunakwamishana. Amen. Yaani unaona mtu haoni umuhimu wa kulipa deni la mtu, anaona umuhimu wa mambo yake. Sasa mimi nikihubiri namna hii wanasema mchungaji unaonekana huna huruma na watu. No, kiumbe hiki ni shida. Ndio Wamarekani wakasema tusisumbuane. Tusisumbuane. Umerenti nyumba yangu sikujui na wewe unijui. Yaani mtu wa kwenda kujitetea kwake kwamba baba mwezi huu hayupo. Unakutana na teknolojia huko juu. Inakukumbusha hujalipa rent. Inakwambia umechelewesha, inaanza kuincrease, inaanza kuongezeka. Inakwambia umechelewa zaidi, ondoka humo masaa 24. Uondoke hapo. Na ukiondoka wanaenda kwenye yako, wanaenda kukuandikia doa kwamba jamani, huyu halipagi rent. Kwa hiyo ukipangisha umepangisha kiumbe kisicholipa rent. Wamekuwekea pale kwenye ID yako. Kwa hiyo kokote utakako kwenda kutafuta nyumba, wanatafuta kale ka ID kako, wanakachomeka, kanasema halipagi huyu. Vyote hivyo ni kupambana na kiumbe hiki ambacho hakiaminiki. Amen. Kwa hiyo pressure Na stress ambazo tunakutana nazo kwenye maisha yetu ni kwa sababu ya viumbe tunaoishi nao. Biblia kitabu cha Mwanzo hapo tumesoma, Mungu alikuwa na mpango mzuri sana. Anasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu, huyo ndio akatawale. Kwa maana ya kwamba kama takuwa na mfano wetu kwa sura yetu, kwa maana ya kwamba takuwa na tabia kama ya kwetu, huyo atakuwa kiumbe safi ambacho kitaweza kukaa na viumbe wenzake. Lakini shetani akajua kwamba hawa watu wakiishi kwa sura na kwa mfano wa Mungu wataishi vizuri. Akavuruga. Kavuruga ule mfano na sura vikapotea. Mpaka sasa ule mfano wa Mungu na sura ya Mungu, kwa sababu ndani ya Mungu kuna huruma, ndani ya Mungu kuna kujali, ndani ya Mungu kuna kuheshimu wengine, ndani ya Mungu kuna upendo wa kweli. Sasa sura na picha ya kimungu ikiondoka ndani yetu, kinachobadili ni kitu gani? Unyama. Amen. Ndio maana baada ya kuondoka ile sura ya Mungu, mwanadamu amekuwa kiumbe ambacho tena sio sahihi, sio yule ambaye tulitarajia. Ndio maana ukiangalia mpaka leo kila mtu analalamika na wenzake. Wanafamilia, kila mmoja anajiona alichemka. Ukiwaangalia wanandoa ambao mnaishi kwenye ndoa, punga mikono ambao bado ziko hai. Maana zingine zilishakufa na hata wamesahau. Amen. Mnaendeleaje na huyo kiumbe wako? Usitikise kichwa wala usionyeshe dalili. Jisemee tu moyoni kwamba pasta, kwa kweli hiki kiumbe sio kiumbe sahihi kwangu. Na bahati mbaya huwezi kukikataa. Huchomoki. Kwa sababu hawa mapasta walishapiga misumari, alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe mpaka kifo kitakapowatenga. Unawaza kuchomoka, unakumbuka misumari ya wachungaji. Halo? Nilikuwa nawashuhudia watu state nyingine huko. Mama mmoja alikuja akasema, "Pastor, naomba uniombee." Nikasema, nikuombee kitu gani? Uombe kwa ajili ya mume wangu. Amefanyaje? Unataka abarikiwe? Akasema abarikiwe. Abarikiwe kwenda wapi? Nikasema kwa hiyo nikuombee kitu gani? Akasema, "Pastor, uombe kwa sababu wachungaji walishasema mpaka kifo kitakapotutenga. Kwa mateso ninayoyapata kutoka kwa hiki kiumbe, na wachungaji walisema mpaka kifo, na mateso ninayapata." Akasema sasa pastor, na nikimwangalia mume wangu kwamba labda ni wakufa kesho, kesho kutwa ili nipumzike, ana afya kamili, haijulikani kama atakufa mwaka gani. Sasa haya mateso nitateseka mpaka lini? Kwa nikamwambia, kwa hiyo unataka nini? Akasema mimi naomba umuombe arrest in peace. Nikamuuliza, unaomba rest in peace mume wako? Akasema, pastor, mambo ninayoteseka naye ni shida. Hebu fikiria kama mpaka amefika mahali anataka maombi mume wake akapumzike kifuani mwa Ibrahimu. Nikamwambia mama, mimi imani yangu ina nguvu nikikuombea wewe kwa sababu uko karibu. Huyo maombi ya mbali hao ndio wana uwezo wa kuomba, mimi walio karibu. Sasa kwa kuwa wewe uko karibu, na Biblia inasema kwenye kitabu cha Bwana wapate kupumzika baada ya tabu zao.
Na wewe uko kwenye tabu. Unaonaje wewe ndio nikakuombea ukapumzika baada ya tabu zako? Akasema hapana, mimi hapana. Yaani anaombea mwenzake wai, yeye aendelee kula ugali. Challenge ambayo tunapitia ni kuishi na kukaa na watu ambao sio sahihi. Walishapoteza mfano na sura ya Mungu ndani yao. Tunaposema mfano na sura ya Mungu, maana yake ile hofu ya kimungu ndani yao imeondoka na wako huru kufanya chochote bila kujali kama wanaumiza watu. Ndio maana kuna somo moja nafundisha kanuni za kuishi na watu. Na hilo somo nafundisha kanuni 7 za kukaa na watu. Hasa kanuni ya kwanza inasema mjue kiumbe unaoishi naye na tabia zake. Ukishazijua hizo tabia za huyo kiumbe hata kusumbua. Nawaambiaga tabia ya kwanza ya kiumbe anaitwa binadamu ni mbinafsi. Mwanadamu yeyote ni mbinafsi. Kale ka ubinafsi ambako kako ndani yake ndiko kanakofanya asijali maumivu yako, anajijali yeye. Mwanadamu kama kuna jambo linampa raha yeye, linakuumiza wewe, yeye kwake sio shida. Yeye anataka kitu kinachompa raha yeye. Unafikiri mtu mmoja alisema, aliniandikia kwenye mitandao, akasema, Pastor, mbona unakemea sana umalaya? Kwani dhambi zingine hazipo? Nikasema zipo, ila dhambi inayoumiza familia ni hiyo. Dhambi inayoumiza familia ni hiyo. Wanandoa mko hapa. Kuna dhambi inayoumiza zaidi ya mwenzako kuwa msaliti. Inauma. Yaani wewe unajitunza, unajiheshimu kwa ajili ya mwenzako, alafu mwenzako anaenda hovyo hovyo. Hayo maumivu yakoje? Lakini huyu anayekwenda nje, yeye anasikia raha. Yeye anasema nimetoka naye, nimeenjoy, nimefanya, nimeenjoy, nimeenda naye, nimeenjoy. Kuenjoy kwako hujali hata kama kunaumiza mwenzako. Amen. Unanisikia? Yote hii ni kwa sababu gani? Ukishapoteza ile sura ambayo Biblia inasema tuliumbwa kwa sura yake na kwa mfano wake, ukishapoteza ile umungu kwenye maisha yako, tayari ile hofu ya Mungu inaondoka, unabeba unyama na uko tayari kuumiza moyo wa mtu bila shida. Kwa hiyo changamoto unayopitia ni ya kuishi na watu ambao hawako sahihi. Unakaa na mtu hayuko sahihi, alafu hajali, haoni chochote, yeye anaona mambo sawa, wewe ndio unayeteseka. Na wakati nazungumza habari za kukaa na mtu sahihi, yawezekana moyoni mwako nasema kweli pastor, mimi sijapata mtu sahihi. Wakati hata mwenzako na yeye anasema wewe hajapata mtu sahihi. Unanisikia? Amen. Ndio maana nawaambiaga siku zote, tunapohubiri, tunapofundisha, tunataka haya mambo yakae kwenye vichwa vyenu. Tunapohubiri na kufundisha, nawaambiaga watu siku zote, usifikiri tunahubiri ili tu tukuandae kwa ajili ya kwenda mbinguni. Maana mawazo yenu mnasema mchungaji amekuja atusaidie ili siku ya mwisho tuje twende mbinguni. Mbinguni ni sawa, lakini tunapohubiri tunalenga mambo mawili. Hilo la kwenda mbinguni ni baadaye, lipo ambalo linahitajika sasa, kwamba unapobadilisha maisha yako yanakuwa matakatifu, mbali na kwamba siku ya mwisho utaenda mbinguni, lakini pia utawasaidia unaokaa nao wakae na mtu sahihi.
Amen. Niliwauliza watu mahali fulani swali la ufahamu. Biblia inasema kuna furaha mbinguni mtu mmoja anapofanya nini? Anapotubu, si ndio? Lakini mimi niliwauliza wengine nikasema, sasa kama kuna furaha mbinguni mtu mmoja anapotubu, nikauliza hivi mbinguni wanafurahi kwa sababu gani? Kwa nini wanashangilia? Nikawauliza mbinguni walikuwa nasumbuka na nini na huyu? Kwa sababu mbinguni kwenyewe hajawahi kufika. Aliyokuwa anawasumbua huyu kabla ya kuokoka ni akina nani? Si ni sisi? Hivi huyu mtu akiokoka wanaopaswa kushangilia ni nani? Sisi. Yaani wewe ukiokoka, sisi ndo tunapaswa tuweke sherehe. Tuseme msumbufu ameokoka. Ndio maana tunapokuhubiria sisi ndio tunapaswa, yani baada ya wewe kubadilika na kusema maisha yangu yatakuwa mapya, usifikirie tu kwamba wamenisaidia kwenda mbinguni. Hapana. Sisi tunapaswa tufurahi kwamba msumbufu ameokoka. Aliyekuwa anatusumbua ametupunguzia mzigo. Haleluya. Unanisikia? Maana yake kama maisha yako ya kiroho yatakuwa ya hovyo, watakaoteseka ni hao unaoishi nao. Kwa sababu watakaa na mtu ambaye sio sahihi, watakaa na mtu ambaye anawasumbua, watakaa na mtu ambaye anawakosesha raha. Kwa hiyo wokovu wako hatukuhubirii ili tu kwamba uende mbinguni. No, tunakuhubiria pia ili utupunguzie mzigo wa kuishi na wewe. Ndio sema maana yake ukisema mimi siokoki, sibadiliki, yanawahusu nini? Ni maamuzi yangu. Kama sitaki kuokoka sawa, ni maamuzi yangu. Sio sasa hayo maamuzi watakaoteseka nao ni sisi. Amen. Unanisikia? Au nikupe mifano kidogo ili uweze kuelewa kwa nini tunasema unapaswa kushangilia. Hebu labda nianze na wamama. Wamama mko hapa? Hivi kwa mfano mume wako alikuwa na kamama kengine pembeni kaasiri, ndio kanakula dola zenu za familia zinaenda huko. Alafu bahati nzuri mume wako akaokoka, au kale kadada kalikokuwa kanakula pesa za mume wako kakaokoka, kakasema uzinzi sasa kwa heri, kila kitu kwa heri. Anayepaswa kushangilia hapo ni nani? Si unapaswa ushangilie dola zimepona? Si unapaswa kushangilia kwamba huyu mtu alikuwa anaenda nje sasa tabaki nyumbani? Amen. Si unajua inavyouma, mama unatumika usiku na mchana, usiku na mchana. Unaingiza hela kwa akaunti yenu ya familia. Alafu ghafla kumbe kuna kamama kengine kanakula hizo hela. Alafu unasikia